Ndugu zetu wanatekwa kila siku hapa. Wewe ndugu kila siku anatekwa hapa. Ndugu anatekwa kila siku hapa.
Jamaa chaua.
Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 13 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema kwamba mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Niliongea wakati uliopita kwamba mwanadamu, hakuna ubaya unaoutenda ambao hautakurudia. Kila tendo lolote liwe baya au jema unalolitenda, unalitenda kwa ajili yako mwenyewe. Hamna unayemkomoa. Ukisema ngoja nimuue huyu, ukisema ngoja nimteke huyu, ukisema ngoja nimpoteze huyu, ujue unajipoteza wewe. Yule unayemfanyia kitendo kibaya unajifanyia wewe, ile ni akiba ambayo itakurudia. Sasa kwa nini nimeongea haya yote? Kutokana na swala la utekaji ambalo limeendelea sana kwa muda mrefu sana katika taifa la Tanzania. Wananchi tumepiga kelele ambao hatupendezwi na haya masuala ya kupotea kwa watu, ya kutekwa kwa watu. Mpaka saizi kuna watu hatunao mpaka sasa wajaonekana, ni miezi mingi toka wametekwa na hatujui kama wako hai au wamekufa, hatujui. Wakina Deusi Soka, wakina Yusufu Chaula na wengine wengi sana. Bado wananchi tuna maumivu, ndugu zao wanalia, wanaomboleza, mpaka baba yake na Yusufu Chaula akasema kwamba natamani bora mtoto wangu ningempata au ningeuona hata mwili wake, hata kama akiwa amekufa nimzike, lakini hiki nilichowekewa ambacho nilichonacho sasa kwa kweli kinaniumiza sana. Ujue kwamba ni mtu ambaye ana maumivu makali na yupo kwenye mtihani mkubwa. Bora angejua kwamba mtoto wake amekufa, amemzika na angekuwa amesahau, lakini hajui kama yuko hai au amekufa. Huo ni mtihani mkubwa sana. Mmewaweka watu kwenye mateso makali ambayo sidhani kama yatafutika leo katika mioyo yao. Wananchi tumezidi kupiga kelele, wengine tumeonekana tunaongea sana na tunatafutwa usiku na mchana ili na sisi tupotezwe, tuache kuongea. Mimi niseme njia ya kutatua haya yote, njia ya kusafisha ubaya uliotenda, sio kutenda ubaya zaidi, bali ni kutubu. TRA hamna mamlaka ya kumshika mtu, kumkamata mtu. Inatakiwa mnamkamata mtu mkiwa na oda ya mahakama, pia mkiwa na jeshi la polisi. Hicho kitendo ambacho mlikifanya maofisa wa TRA kumfukuzia yule mtu ili mumkamate, ule ni utekaji. Wananchi walichokifanya wana haki ya kufanya vile, kwa sababu wameumizwa sana, waliona na huyu atapotezwa, tusipojitetea tutaisha wote. Kwa wananchi wakaamua wajitetee kwa kumsaidia yule mtu kwa kulipiga mawe hilo gari, na nina uhakika kabisa yule mtu angekamatwa na kupotea kusikojulikana, serikali mngesema ametekwa na watu wasiojulikana. Lakini kwa sababu kibao kimegeuka, wale watu wamepigwa mawe mpaka na mmoja ameuawa, tayari mnawaita kumbe walikuwa ni maafisa wa TRA. Kwa kumbe tunakuja najua kwamba bila shaka wengi wanaofanya hivi wako serikalini, wakipona katika tukio ambalo walikuwa wanalifanya tayari inaonekana ni watu wasiojulikana. Lakini tumeona mfano kilichotokea kule Tegeta, alivyouawa mmoja, amekufa mmoja na wengine wamejeruhiwa, tayari mmetoka wazi kusema wale walikuwa ni maofisa wa TRA. Sasa wananchi walichokuwa na kishakia, sisi tulikuwa tunakiona kina ukweli, tulikuwa tunapiga kelele. Kwa inaonekana sisi tunavyokufa tunaonekana ni kama mbwa tu zimekufa, hamna lolote itakalofanyika. Wakina Yusufu Chaula, wakina Deusi Soka na wengine walivyopotea ni kama panya tu zimepotea. Lakini saizi amekufa mmoja huyo, sasa serikali ndio imeanza kuchangamka. Kwa nini msichangamke tokea kule nyuma? Kwa nini nyie serikali ndio mliosababisha wananchi tumefika hapa, wananchi wamefika hapa. Tanzania ilipofika ikutakiwa kufika hapa. Na mimi wa Tanzania ninavyowajua ni watu wavumilivu.
Sio watu wa vita, sio watu wa kutaka mara mpaka iwe hivi. Ukiona mpaka wamefika Watanzania hapo, wamechoka. Watu mioyoni wamechoka. Serikali lazima mjitathmini, hivi vitendo viweze kukomeshwa, wananchi tuendelee kuishi kwa amani. Tumepiga kelele kwamba jamani, Tanzania amani hamna, watu wanatekwa. Mmesema amani ipo na mmesisitiza sana. Haya, spika wa bunge anaongea bungeni mpaka anamfokea mbunge mmoja ambaye alikuwa anajaribu kutetea kwamba watu wanatekwa, serikali hili mnalichukulieje? Spika wa bunge anaongea kabisa bungeni kwamba watu wanajiteka, mbona kuna watoto wanapanda magari wanaenda wapi, mnasema wametekwa, kumbe wanakuwa wamekimbia wenyewe. Kwa watu hawatekwi. Akajaribu kutetea kuficha ficha kwamba hamna, nchi iko salama. Sasa tumefika hapa tulipofika, ndo mmeanza kushtuka. Msishtuke kwa sababu nyie ndo sababu ya haya yote. Haya yote tusingefika hapa tulipofika, lakini sababu ni nyie. Nyie ndo sababu mliosababisha Tanzania imefika hapa na inakoelekea ni kubaya. Serikali msipochukua hatua na kufanyia kazi haya yote. Narudia tena, kila ubaya unaoutenda unautenda ni kwa ajili yako mwenyewe. Hakuna ubaya ambao unautenda ukizania kwamba unamkomoa mtu, ujue unajikomoa wewe. Narudia, naongea kama mtu wa Mungu. Huo ubaya ambao unautenda kwa kumfanyia mtu mwingine, unajikusanyia wewe hayo mabaya na utalipwa hapa hapa duniani, sio mpaka tusubiri siku ile ya mwisho. Hapa hapa duniani utalipwa yale yale. Kama uliteka, kama uliua, na wewe utauawa, aidha ndugu zako, familia yako, au wewe mwenyewe utauawa. Kila ubaya unaotenda unautenda kwa ajili yako. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hiyo ndiyo sheria na kanuni ya kimungu ilivyo. Hakuna ubaya unaotenda ambao unautenda hautakurudia. Kila ubaya unaotenda ni kwa ajili yako mwenyewe. Amen.